Usipende usingizi ukawa maskini.
Fumbua macho yako nawe utashiba chakula.
Fungua macho. Yule bibi wa dhamana alifungua macho na ameshiba. Yule mwenye hajafungua macho atakuwa mvivu na atapenda usingizi. Ayasoma 19:15. Usingizi nao unaleta nini?
Mithali
Zindoro zirerashina.
19:15 nasema uvivu humtia mtu katika usingizi mzito.
Huyo mtu anayetiwa usingizi mwingi ni mwanamke mwenye hana dhamana, ni mwanaume mwenye hana dhamana. Yule mtu ana usingizi mwingi. Isaino watu wameanza kujipanga kuanza kulima. Watalii wataanza kulima, watakawia kidogo, waanze kurudia, wakawie kidogo, waanze kutafuta mbegu, wakawie kidogo, waanze kubalia. Sasa vile watu wameanza kujitayarisha kwa ajili ya kutengeneza shamba, na huyo mwanamke atakuwa na usingizi mwingi. Watu wameamka saa 11, saa 12, naye anaamuka saa 4 anaanza kuota jua. Njaa itamaliza. Huyo mwanaume boma lake litakuwa maskini. Kwa sababu gani? Alipenda usingizi akachelewa kuamka. Hana dhamana yoyote kwa ndoa yao. Sasa ndoa ya watu wawili mpaka lazima mmoja awe wa dhamana, wote mkuwe wa dhamana, ndio muishi maisha ile itapendeza wokovu wenu, ile itapendeza imani yenu. Umanye khali niba musaza na usumanga, unafika wakati mwingine bwana huwa anachoka, itabidi kama ni kazi ya kuajiriwa atafuta, atarudi nyumbani. Na wewe wakati bwana alikuwa anafanya kazi akikutumia pesa, wewe ulikuwa unaenda tu kununua nyama, maandazi na kupanda gari unaenda kutembea kufanya utalii. Sasa kazi itakapoisha ya bwana, utapata yule bibi hakujiwekeako chochote chenye bwana alikuwa anamtumia kwa ajili ya maisha yao. Lile boma litakuwa maskini kwa sababu bibi hakuwa amejipanga, hakuwa bibi wa dhamana kulinda ndoa yao kwa mafanikio kile kidogo walikuwa wanapata.